Ndio, kuna taarifa ambazo zilikuwa zinatembea kwelikweli mitandaoni siku hii yote ya leo ikielezwa ya kwamba namba 6 wa Yanga Gerard Mkude haonekani mazoezini. Kwa taarifa ambazo zimemake headline sana. Taarifa hizo unaweza ukazizungumziaje? Kwa sababu zimeshika headline sana siku hii nzima ya leo.
Yaani kweli tetesi zimeonekana na tumefuatilia, tumeona wengine katika mitandao. Inasemekana jina Jonas Gerard Mkude baada ya kutoka katika mechi yao ya kirafiki na Kaizer Chiefs hajarudi, na ukiangalia hata kwenye mazoezi yale katika picha picha zile umuone Jonas Gerard Mkude katika mazoezi ya Yanga Africa. Kwa hiyo hapo inaonekana dhahiri shairi kwamba hayupo. Sasa sijui ana matatizo ya kifamilia au ana emergency yoyote, kwa sababu tushazoea kwamba yule bwana huwa sometimes anafanya makosa yake madogodogo ambayo hayawezi kuvumilika. Kwa hiyo kwa maana anaendeleza lile gurudumu lake alilokuwa nalo Simba akaja nalo Yanga, hapo ndo bado haijajulikana.
Unadhani hii ni kwa nini mapema hivi? Unaona picha za mazoezi, wachezaji wanafanya mazoezi, Mkude haonekani. Wachezaji wanakaribishwa wale wageni, Mkude haonekani na wenzake. Wanakwambia Waswahili lisemwalo lipo na kama halipo linakuja. Labda msemo unataka kutimia kwa siri hiyo, labda Yanga ndio kwa wamepoteana.
Inawezekana kwa sababu tunaweza tukajaji hivi, lakini ikawa labda mtu ana matatizo kifamilia, kwa sababu ule ni binadamu, ana family, ana watoto, ana mama na ana ndugu wengine. Kwa hiyo inaweza ikawa labda matatizo ya kifamilia yamempelekea mpaka Jonas Gerard Mkude kuto kuonekana kambini, au inaweza ikawa pia ni utovu wa nidhamu, vyote vinawezekana. Kwa hiyo update kamili tutapeana kadri siku zinavyoenda, lakini kidhahiri shairi kwamba mazoezini Mkude hatumuoni akiwa anafanya mazoezi na squad ya Yanga. Na ukiangalia wana mechi ya Ngao Hisani hapo Tanga, sijui inakuwaje.
Umesikia taarifa bwana, anakuambia bwana chizi kaonekana kidimbwi.
Vyote vinawezekana kwa sababu ni watu wa starehe, ni watu wa kurelax, ni watu wa kufanya refreshment. Kwa hiyo vyote vinawezekana.
Hivi ukiamua utaje wachezaji watatu watukutu Tanzania, jina la Mkude unaweza ukaliweka humu ndani?
Majina matatu ya wachezaji
Watukutu Tanzania.
naweza nikaliweka, nikaniweka yeye, nikamweka nani, Bernard Morrison, mwingine nani, mwingine Ibrahim Ajibu Migomba. Au ni wachezaji ambao wanaonekana kidogo wana nini, watukutu.
Watukutu. Lakini BM yupo, wapo ambao wanakuambia kwamba huenda BM3 anamshawishi Mkude kwa sababu BM3 sasa hivi hana timu. Kwa hiyo sasa hivi ni bata tu, anamuonyesha viwanja vya bata tu, kijana mpaka anakimbia Big Town.
Inaweza ikawa pia kwenye ndondo hilo ambalo linalochezwa pia wapo wote, vyote vinawezekana. Kwa hiyo bata kama kawaida, bata wao ni watu wa bata. Kwa hiyo tusubiri muda utaongea, lakini kwamba yuko kambini pale hayupo na watu wanaendelea mazoezi, na ukiangalia Gamondi ana mbinu zake anazipanga kwa ajili ya kukabiliana na Azam FC. Kwa hiyo mimi naona katika mechi hiyo anaweza asiwepo katika squad hiyo.
Unadhani kwenda kwa Mkude Yanga African, sababu Simba zilikuwa zinasikika habari nyingi sana kuhusiana na Mkude, mara utovu wa nidhamu, mara akafungiwa, mara akalipishwa faini. Nadhani kwa Yanga wataweza kuvumilia kweli hali hiyo ambayo Simba waliivumilia kwa takriban miaka 13 wakiwa na Mkude pale wekundu wa Msimbazi.
Huwa wenyewe nakwambia maji kushavulia nguo ni sharti uyaoge. Kwa mpaka wakamchukua yule, watakabiliana na hizo changamoto zote. Kwa hiyo wao wenyewe wanaonekana wamejiandaa kwa hizo changamoto zitakazotokea.
Wanamuita homeboy.
Homeboy,
Sasa hivi wanamuita homeboy.
maestro wanamuita nani? Casemiro.
Lakini anaupiga, unajua.
Kiwango anacho. Ni mchezaji Mtanzania, anajua mpira, yupo kwa iji yake, anaweza bado still anacheza na nguvu. Kwa hiyo mpira kipaji anacho, tusiseme uongo kwa maana kipaji anacho.
Bwana, Yanga mpya tumeona leo wakiwa wamewakaribisha wachezaji wao rasmi, wamewakaribisha rasmi. Yanga mpya msimu ujao. Unaitazama vipi? Tumeiona kwenye michezo ya siku ya Mwananchi, lakini pia tunatarajia kuiona kwenye migao ya hisani, lakini pia kwenye ligi kuu. Yanga mpya unaionaje?
Ni bado mapema sana kuidescribe kwamba ni ikoje, lakini tutapata uhalisia zaidi wakishacheza, kwa sababu Gamondi alionyesha na ratiba yake ya kucheza mechi za kirafiki kama mbili. Hapo ndo tutaiona muunganiko wake na ile consistency yao ya mazoezi imeendaje, ili tupate uhalisia wa Yanga yenyewe. Kwa hiyo after hizo mechi tukienda tukaangalia kwenye ngao hisani ndo tutaiona Yanga yenyewe au ni Yanga ipi.
Bwana, tarehe 6 siku ambayo Simba wana tukio lao kubwa, na ni siku hiyo hiyo ambayo inaelezwa ya kwamba za ndani Yanga wana mchezo dhidi ya AS Vita pale Azam Complex. Lakini pia inaelezwa kwamba siku hiyo hiyo kuna mshambuliaji hatari mpachikaji mabao anaenda kutangazwa. Lakini siku hiyo hiyo inaelezwa kwamba Fiston Kalala Mayele anaenda kuagwa. Ndugu yangu, watu wanakuambia tena, watu wanaenda kulipiza yale yale ambayo Simba waliofanyia Yanga wakati wanamtambulisha Miquissone na kuwa trend ya siku ya wananchi inaenda kujirudia kwa upande wao. Hiyo vipi?
Niwahakikishie tu kwa jambo hilo, Simba ni kubwa na ni timu kubwa, na ukiangalia ukubwa wa Simba huwa una nguvu zaidi. Sidhani kwamba wakiwa na mechi Yanga huko Azam Complex Chamazi wataweza kuliua hilo tamasha la Simba. Simba ina wapenzi na Simba ina mashabiki, na imani wataujaza uwanja na watafika kwa wakati na wataangalia ile game, na huku game wao ikiendelea na ndugu zao wa Kongo, huku nao Simba wataendeleza gurudumu lao na kuwafurahisha mashabiki wao.
Ndugu zao wa Kongo kivipi? Hatuja kuelewa.
CS Vita wao si huwa timu zao wengi wa Kongo wamejaa, kwa wale ni ndugu zao. Kwa hiyo ndio hicho, yani kwamba Simba wataendeleza burudani kama kawaida.
Umesema Simba ni timu kubwa, inamaanisha kwamba Yanga ni timu ndogo, na ndio maana inaelezwa trend yao ilikufa siku ya wananchi.
Yanga ni timu kubwa kwa ukanda huu wa East Africa na inafahamika, lakini kwa Afrika Simba ni kubwa kushinda Yanga kwenye viwango, statistic rankings zinaonyesha.
Zinho.
Kwa hiyo mimi sina maneno mengi.
Huna maneno mengi. Kwa neno lako la mwisho la kumalizia kuhusiana na Jonas Mkude pale Yanga, maisha yake unayatazama vipi maisha yake ya soka? Amekula mkataba wa mwaka mmoja pale. Unamwona Mkude akishine pale kwa wananchi akaongezewa mikataba mingine.
Akiendelea na kiwango vizuri, akiwa na discipline, akijitunza, aki work hard, kila kitu kinawezekana.
Lakini janja janja zikiwa nyingi,
Atakalia kutikavu.
kidimbwi element,
Atakalia kutikavu.
unamshauri nini?
Ajitahidi, awe consistency, ajifanye mazoezi.
Mbona kama una mengi hivi kuhusu Mkude lakini hutaki kuyafunguka? Mbona kama una vitu vingi sana ambavyo unavijua?
Kesho nitafunguka mengi zaidi kuhusu Mkude. Wafuatilie tu hii interview yetu na kesho waifuatilie, watapata vingi.
Nimesikia kwako kuna ziandani.
Nitawapa nyingi zaidi, za ndani zipo na nitawapa mpaka na ushahidi.
Bwana, subirini ushahidi kutoka kwa Zinho kuhusiana na Jonas Mkude.